Serikali imesema haitasita kuwachukulia hatua wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya katika mkoa wa Morogoro watakaoshindwa kusimamia kikamilifu zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa huo. Mwanahabari wetu Robert Mayungu ametuandalia taarifa zaidi.
Akifungua mafunzo kwa viongozi na wataalamu kutoka halmashauri saba za mkoa wa Morogoro, mkuu wa wilaya ya Kilosa John Henjewele amesema kumekuwepo na mwamko mkubwa wa wananchi kujitokeza katika matukio ya kitaifa, hivyo ni vema watakaohusika na zoezi hilo kuwa makini na kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia miiko na sheria za nchi.
Watu wa Tanzania wa leo wana mwamko, utandawazi, mafunzo mengi, exposures. Wakati wa kutenda kwenu zoezi hili hapo katika maeneo, utaona kutakuwa na interference kubwa sana, watu kuingilia ingilia, kulia, kuhoji, kudadisi na nini, wakati mwingine hata kuwachelewesha kwenye kazi zenu, lakini mtatakiwa kushikilia mistari yenu ile ile ya uadilifu, umakini, utaalamu, kuhakikisha kwamba hakuna interference itakayoweza kuleta athari katika zoezi hili. Asiyetimiza malengo, kama tukishajiwekea malengo, kama mtu hajatimiza malengo yake, next day unamuondoa, hana kazi, useless. Kwa nini? Unaweka kazi afanye kwa malengo, kwa sababu ina muda mfupi, hizi facility taka zikafanye kazi mahali pengine. Unaona hajafikia malengo, ujue huyu hakufai, unaondoa. Hivyo patakapotokea uzembe wa aina yoyote, nyinyi wenyewe wakurugenzi ndio mtakaowajibika. Kila kitu kina mwenyewe. Huwezi kwenda katika jambo ambalo unakuta liko laissez-faire, haina mwenyewe, mtu akujibu hakuna. Hapa unakuja kupokea answerability, accountability kwa kile kitakachotokea hapo baadaye.
Aidha, Henjewele ametoa wito kwa wananchi kujitokeza mara zoezi litakapoanza, huku afisa idara wa daftari kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi akisema zoezi hilo linatarajia kuanza na kukamilika kwa wakati na kwamba tume imejipanga kukabiliana na changamoto zitakazojitokeza.
Naomba kutoa wito kwa wananchi wote walio na sifa ya kuwa wapiga kura mkoani Morogoro waweze kujitokeza ili wajiandikishe kwa ajili ya kuweza kupiga kura mwezi wa Oktoba. Ni muhimu uwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa zoezi hili, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wote. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na kuwa karibu sana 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 na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo katika kazi yenu.
Kwenye upande wa changamoto, labda wingi wa watu kwenye vituo, hiyo naona ndio changamoto mojawapo, lakini swala la kwamba mashine nini, matatizo yake ni madogo madogo ambayo yanarekebishika, kazi inaendelea. Ambapo kama kulikuwa na watu wengi, ndio tunachukua kiti tunaongeza kwa kila kituo, hata at least ziwe mbili au tatu.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya mafunzo kwa maafisa wa uchaguzi, wakurugenzi watendaji na wataalamu kutoka halmashauri saba za mkoa wa Morogoro juu ya namna ya kusimamia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.